Naam, saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa zetu za MBIU WIKENDI Jumamosi hii tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2021. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Tunaanza na masuala ya afya ambapo Kenya imepokea shehena ya kwanza ya chanjo ya korona aina ya Johnson and Johnson, dozi hizo zikiwasili nchini kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jana usiku, na ndege ya kubeba mizigo ya Lufthansa iliyobeba dozi 141,000. Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi aliyekuwa katika uwanja huo wa ndege pamoja na maafisa wengine wa Wizara ya Afya kumwakilisha Waziri Mutahi Kagwe akiwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kupokea chanjo, akisema serikali imeongeza uwepo wa chanjo hizo nchini.
Persons who are saying it's a myth.
Ameongeza kuwa Wakenya sasa watakuwa na vituo vingi vya chanjo na hivyo hakuna sababu yoyote ya kutopokea dozi ya pili ya chanjo aina ya AstraZeneca, huku akisema dozi zaidi za Pfizer na Sinopharm zinatarajiwa kuwasili humu nchini kwenye wiki zijazo.
Marks yet another milestone in the war against the COVID-19 pandemic in the country. This is the third COVID-19 vaccine to be deployed in Kenya, and the other two have been AstraZeneca and Moderna vaccines, which have already arrived in the country. Today's consignment of 141,000 doses marks the first consignment of 13.3 million doses that have been directly procured by Kenya through the Africa Vaccines Acquisition Trust. And that is why we are all excited today, because this is the first consignment of vaccines which have been financed and procured by the Kenyan government, and we are extremely proud today to be receiving these doses.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amepuuzilia mbali madai kuwa anapoteza uungwaji mkono kutoka maeneo atokako ya Mashariki ya Juu siku chache baada ya gavana wa Meru Kiraitu Murungi pamoja na viongozi wengine wa Meru kukutana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kiraitu amekuwa akipigia upatu uungwaji mkono wa azma ya urais ya Muturi ambaye amesisitiza kuwa kwenye siku za hivi karibuni watakuwa wanazindua chama cha eneo hilo.
A party must have some base, what is called home base. And that is important. And people cannot cheat one another. That oh, hii yangu ni national, hii si national. National, yes, but it must have a base. What we are doing is, first of all, to try and see what it is that ails the country. What are our views about the country? What are the values that we each of us stands for? And we feel that there are many other people who I believe we share the same values with. And therefore, it's just a question of reaching out to like minds to see whether you can be able to work together. Share.
Naam, baadhi ya viongozi wa eneo la kati wakiwemo wabunge na maseneta wamekutana Nanyuki kujadili kuhusu nafasi yao katika siasa za Mlima Kenya. Viongozi hao ambao mara nyingi wanaegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wanajadili mambo kadha wa kadha ikiwa ni pamoja na kuimarisha chama cha UDA kinachohusishwa na Ruto. Na bila shaka mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo mtazamaji utakuwa unayapata kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Na siasa zilishamiri maziko ya mgombea wa kiti cha ubunge cha Sabatia na mfanyakazi wa Wizara ya Madini Macleans Siloya, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wakisema lazima Musalia atakuwa kwenye debe la uchaguzi wa urais ujao na kuwa jamii ya Waluo na ile ya Mlima Kenya ina deni la kulipa kwa jamii ya Waluhya. Baadhi ya viongozi wakishutumu wingi wa walinzi aliopewa naibu wa rais William Ruto.
Alikuwa na heshima.
And we think we have come to the end of the journey, but we have not lost much.
Ningependa kusema kwamba Matiang'i angalie, hakuna haja mtu mmoja kukuwa na security 257 when 400 Kenyans have only one. Na tunasitisha hiyo na tunasema kwamba raundi hii ni Musalia Mudavadi. Kama si Musalia Mudavadi ni Mudavadi. Kama si Mudavadi ni Wycliffe.
Kwa hivyo
Mimi nataka niwahakikishie, tukishikana na Weta na ndugu zetu hapa, kiti cha urais hakiwezi kutushinda. Tunaelewa? We shall work together, we shall move and we shall win. Tunaelewana?
Sisi tumeungana. So there is no point to preach to us again ati unganeni. When you see us together, we are not together by way of accident, we are together by political purpose, with a proper finding that we know where we have come from, we know where we are, we know where we are going, and we know what we are looking for. Na tukiwa na nguvu zenu, hakuna kitatushinda.
Wavuvi wanne wa Kenya waliokuwa wamezuiliwa nchini Tanzania hatimaye wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 75,000. Wanne hao kutoka ufuo wa Kibro eneo la Muhuru walitiwa mbaroni mnamo tarehe 25 mwezi Juni wakiwa kwenye shughuli za uvuvi ziwa Victoria, ila wakapeperushwa hadi kwenye kaunti jirani. Eric Mosoni, Samuel Isaya, Joseph Steven na Gordon Owiti walionekana kuwa wachovu na wanyonge, japo walikuwa na furaha kurejea nyumbani. Samuel Isaya akisema wangali wanasubiri kufahamu ni kwa nini walizuiliwa kwa kipindi hicho kirefu licha ya usimamizi mkuu kukosa ushahidi mkuu dhidi yao.
Tukalala. Kuanzia tukalala kuamka asubuhi, sisi tulipata kama wale watembea wametuingilia kwa ndoano yetu wakaharibu. Sasa ndio tuliingia kwao tukaenda kuwaulizia mbona wametuharibiwa ndoano na sisi tulitega. Badala saa hiyo tunaongea na wao kidogo, maaskari wa Tanzania wakaingia hapo wakaanza kutukandamiza eti sisi tunataka kupiga hao wa Tanzania. Wakatupeleka kituoni. Kufika kituoni sisi hawakutuambia kitu chochote. Kufika huko mahakamani, sasa kesi yenye tulikamatwa nayo hawakutupea, waliandika kesi ya kuiba samaki, kufahamia na silaha.
Changamoto ambayo tunaona ni kwamba tuko na patrol boat ambao wa base yao ni Kibro Beach, lakini hawana boat. Engine iko pale, boat engine iko pale, lakini boat iko pale, lakini engine hakuna. So ni kama doria yao hawezi fanya doria wa kila siku. Wakienda mara moja, baada ya 2 weeks ndio wanafanya doria tena majini. Lakini nia yao ilikuwa walinde watu wa nani ziwa, kwa maana ni patrol boat. So tunaomba serikali wawape patrol boat yetu, wawe na mafuta ya kutosha, wafanye.
Namna wakazi wa kijiji cha Namba huko Migori leo waliandamana wakilalamikia moshi kutoka kwa viwanda vya dhahabu eneo hilo. Wakazi wanadai kuwa taka hizo kutoka viwandani huingia katika vyanzo vya maji ambayo yanatumika na binadamu. Wanadai kuwa mifugo wengi wamekufa na minne na mengine kuharibika. Wakazi sasa wanawataka maafisa wa mazingira kushughulikia swala hilo kwa dharura.
All those people who go to that hotel drink this water. So we are asking the government to advise these people properly. Let these industries, there are three in this area, let them be relocated where people are not living.
Tuko na vapors ambazo zinatoka kwa hizo kampuni. Zingine zimekuwa hata mpaka zimekuwa yellow, sijui nini, hata sijui hiyo color.
Inatoa harufu ingine hapo, it is a red gas and it affects the whole area. Inanuka vibaya mno, hata kulala inatushinda usiku, mchana kote hatukai kwa maboma zetu juu ya gasi hiyo, juu ya gasi inanuka mno. Kwa hivyo tunaomba watu wa NEMA watusaidie.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitasikizwa wakazi hawa wa kaunti ya Migori. Tuelekee pwani ambapo serikali za kaunti ukanda wa pwani zimehimizwa kuwekeza katika elimu ya uhifadhi wa mazingira ya baharini sawia na masuala ya uchumi samawati, ukipenda blue economy, ili kusaidia katika kubuni ajira. Washikadau wa mazingira na usalama wa baharini wamesema ufahamu wa masuala hayo utawawezesha kukabiliana na changamoto za mazingira zitakazosaidia kufanikishwa kwa uwekezaji katika sekta ya uchumi wa baharini, hatua itakayozalisha ajira na kuimarisha uchumi nchini.
Wakizungumza katika zoezi la kusafisha fuo ya bahari ya Beach Nyali Mombasa, wakiongozwa na Hassan Rajab Sumba, ameshinikiza kutekelezwa kwa mafunzo ya uopoaji, mafunzo ya kukabiliana na dharura sawia na uhifadhi wa mazingira, hatua itakayowezesha vijana kuchukua majukumu ya kulinda mazingira ya baharini kutokana na uchafuzi na kukabiliana na masuala ya tabia nchi.
Tumetoka nje tuje kwa jamii ili pia tuweze kuangazia, kuonyesha umuhimu wa kulinda mazingira katika bahari, kwamba wale wote wanaokaa katika karibu na bahari ni vizuri kwamba make sure kuko kusafi. Na pili, tuweze kuonyesha zile opportunities ambazo ziko kwa bahari. Sasa hii serikali imeanzisha blue economy, na kuna vijana wengi sasa wanaenda kufanya kazi nje, na si ajabu watu wengi hawajui. Kwa hivyo kuja hapa pia ni kuweza kuangazia haya, wajue kwamba kuna nafasi katika bahari.
Hatusemi kuwa usafi uwe katika bahari peke yake, lakini kaunti yetu hii nzima ya Mombasa tungekuwa na mikakati kadha wa kadha ya kufanya usafi, hata kama ni kusupport vijana, kusupport jamii wafanye usafi hata kama ni kwa mara moja katika mwezi. Hili jambo linafanyika katika kaunti zingine. Tumeona nchi zingine ambazo zimeendelea katika kufanya usafi kama Rwanda, watu wamejitolea katika kusafisha miji yao, na sisi tunafaa tuchukue mfano huu. Kwa hivyo tuko hapa kuonyesha mfano.
Kuna a lot of activity ambazo zinaweza fanyika hapa baharini, mbali na kuokoa. Kuna beach football ambayo inaendelea, tunaona kama kule kuna vijana wetu wanacheza beach football, kuna beach athletics pia tunaweza kuorganize hapa. Kwa hivyo bahari pia ni uchumi na pia inaweza kusaidia vijana wetu. Sports si ati mpaka tuwe na viwanja. Bahari pia tunaweza fanya sports huku chini. Kama juzi kumekuwa na Olympic. Nimeona timu ya volleyball, beach volleyball ilikuwa imetoka wapi? Ambako Mombasa tungekuwa tumetoa beach volleyball team ambayo imeenda kucheza kule Tokyo. Lakini hatukuwa. Kwa nini? So we need to come up with those projects, tukiwa na heshima wetu watusaidie.
Na hali ya ateate imesalia kuwa juu katika eneo la Moran, kaunti ya Laikipia, baada ya misururu ya mashambulizi ya wezi wa mifugo, huku Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa likikutana leo hii kuafikia hatma ya ukosefu wa usalama Laikipia. Hapo jana watu wawili waliuawa huku mwanafunzi wa darasa la 8 akijeruhiwa kwenye mashambulizi mengine tofauti. Mwanamume mmoja wa umri wa miaka 31, Cyrus Gataka, alifariki papo hapo alipopigwa risasi kifuani na majangili waliokuwa wamejihami kijijini anakoishi Ngarenaro, kilomita chache kutoka kwake kwenye shamba la Ratia. Mlinzi mwingine mmoja alipigwa risasi hadi kufariki baada ya kundi jingine la majangili waliojihami vile vile kuvamia shamba hilo.
Sisi hatulaumu askari kwa sababu kama ile watu raia iko na bunduki, ile kitu imenishinda. Raia iko na bunduki, ile imeshinda hata askari hapa, ile imeshinda askari kabisa. Wanataka askari kila kona kuonekana hivyo na uniform, basi wao hakuna sahi. Leo hii ukikaa hapa, hii milima imejaa watu. Jana wamefanya mkutano na akavamia watu jana.
Na hii sita imetokea kwa sababu ya changamoto ya wale machangili wa Pokot ambao wako pale ndani na masilaha, wakicha usiku wanakuja kuvamia sehemu hii, na tungali tunajaribu kuweka mikakati ya kuzuia, lakini tungeomba wananchi vile vile, wakati tunapoongea tupee nafasi serikali nayo ifanye kazi yake.
Piga nduru sio kujitetea, ni kupiga alamu ukienda unajitangaza mahali unaenda, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Lakini jukumu ya kulinda nyinyi sio yenu, mnasaidia sisi kulinda nini? So wale askari wetu walikuwa hapa wa NPR wa nini, tunataka kupanga mpango tuone vile watakuja kuendelea kusaidia sisi hapa kazi, kuhakikisha kwamba ile mambo ambayo ilifanyika jana inakwisha jana, hairudiwi tena.
Naam, tusalie na jamii za wafugaji ambapo shughuli za kawaida zilitatizika kwa takriban saa moja mjini Maralal, kaunti ya Samburu jana jioni, wakazi walipoandamana kwa kile walichotaja kuwa ni kuhangaishwa na maafisa wa polisi kwa kutovalia maski. Kizaazaa hicho kilianza mwendo wa saa 12 ambapo polisi waliokuwa wakitekeleza kanuni za Wizara ya Afya za kupambana na korona waliotia mbaroni watu wawili kwa kutovalia barakoa. Wakazi waliojawa na hamaki waliarushia mawe magari ya polisi kwenye kisa hicho ambapo watu wawili miongoni mwao raia na afisa wa polisi walipata majeraha.
Polisi aligonga mtu. The police officers of Samburu County, they don't follow the rule here of the law. Yes. What they are doing nowadays is a matter of harassing the youth now and then. Kila siku Friday, they normally tend to arrest people on Friday. They take that money of Saturday, Monday and Sunday.
Namna baada ya mzozo wa zaidi ya mwaka mmoja kutulia katika bunge la kaunti ya Kisumu, bunge hilo sasa limeratibu mikakati mipya ya kuboresha huduma katika kaunti hiyo na kufuatilia utendakazi wa kaunti. Bunge hilo likizindua mpango wake limesema kuwa linalenga kuboresha uhusiano ambao ulikuwa umeharibika miongoni mwa wadau. Spika Elisha Oraro ana katibu wa bunge hilo Owen Ojuok amesema kuwa ukosefu wa mpango maalum umeathiri pakubwa utendakazi wa bunge hilo.
It has been learned, and it's true, that physical work environment directly influences employee motivation and happiness, which in essence affects efficiency and productivity. The key thing is efficiency and productivity. Now, it is known that when your working environment is not clean, you will not produce and you will not be efficient. And that's why we dream of doing an ultramodern assembly with the debating chambers and offices for both members of county assembly and the staff.
The Assembly is therefore a very important arm of the county government. Besides working as a watchdog, the Assembly must help create a conducive environment to enable the executive to play its role by passing relevant legislations, policies and bills that propel counties' development agenda. Such bills, policies and legislation quite often originate from the executive, which must translate its policies into laws.
Japo vitabu vya historia havijatoa tarehe kamili ya kubuniwa kwa mji wa Old Town katika kaunti ya Mombasa, kilichobainika ni kuwa mji huu ni miongoni mwa miji ya kale sana katika eneo la Afrika Mashariki. Kando na ngome ya Yesu au Fort Jesus, kuna mijengo mingi tu iliyosimama tangu karne ya 15. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na maelezo zaidi ya chimbuko la Old Town na tamaduni zilizoko.
Old Town ni mji ambao bila shaka una vivutio vingi tu, pamoja na majumba kadhaa yaliyotumika kama afisi za kwanza za idara mbalimbali katika taifa la Kenya na hata eneo la Afrika Mashariki. Ngome ya Yesu almaarufu Fort Jesus iliyojengwa na Wareno kwa mfano, imekuwepo tangu karne ya 16, jina lake likitokana na umbo lake la msalaba.
Unakuta kwamba hii ngome ilipokuwa imejengwa, wale Wareno walijenga na kaita kama ngome ya Yesu kwa sababu ilijengwa kama vile tuseme msalaba. Imejengwa kama vile msalaba, ina mikono, ina vichwa, vile vile ina miguu. Na unajua, so kando na ile biashara walikuwa wanafanya, walikuwa wanaamini kwamba pia walikuwa wanajaribu kueneza Injili. Kwa hivyo ilipojengwa hii ngome, ilijengwa kwa mashaza ambayo ni coral stone, limestone, na iko karibu eka 2.5, wakakaa karibu miaka 100 hapa. Baadaye Waarabu wakaja washambulia.
Mariam Sharif Ali Abdalla Kadiria amezaliwa hapa. Jumba hili anamoishi lilitumika kama benki ya Waingereza pamoja na Wahindi na lilijengwa mwaka 1837.
Wallahi si manake ukiangalia kiambaza chake chapata hivi. Hakuna nyumba ambayo ina kiambaza kikubwa namna hii. Si umeona wall yake ilivyo kubwa. Na hizi nini zote hizi mbao ni sida. Na chuma zake sijui chuma gani, labda alileta kutoka India. Si unaona tupaka rangi tu, hatubadilishi. Wala hatujatoa, labda bamba la juu likioza sana laanguka, twabadilisha bamba ya juu, lakini hakuna kitu ambayo huwa ninio. Hata milango yote hii, unaona milango hii ya miaka na miaka. Ukipiga utasema piga ngoma na mbao.
Wengi wanafahamu tu Old Town, ila katika Old Town mna vijiji vingine ikiwemo mji wa kale.
Kuna Kibokoni, kuna Makadara, kuna Mkanyageni, kuna nini Kuze, yote majina ya hii Old Town hapa.
Yo Mkanyageni ilikuja vipi?
Ile Mkanyageni labda likanyagwa mtu labda. Ushaona?
Baadhi ya mijengo ya kale katika Old Town ni soko la zamani la Marikiti lililojengwa mwaka 1901, shirika la posta mwaka 1899 na kituo cha kwanza cha polisi kilichofungua milango yake mwaka 1898.
Sultan alikuwa pale Zanzibar akaamua afanye mkataba na Mwingereza kuweza kulinda hii sehemu yake ambayo ni sehemu ya biashara, ndio maana ikawa chini ya miliki ya Mwingereza. Lakini Mwingereza naye alipokuja alikuja na sheria zake.
Na alipokuja na sheria zake, kama ninavyojua ni kwamba ilikuwa kulingana na sheria za Kiingereza ni one man one wife, bwana mmoja bibi mmoja. Lakini Waafrika babu zetu walikuwa na bibi wengi. Sasa wale mabwana kwa sababu walianza kuwapiga ushuru ili kuanza kuleta kuandamana na sheria za kizungu, wale ndugu zetu babu zetu wakakataa. Vile vile kwa sababu walikuwa wataka ule ushuru, wakaanza mambo ya kuvalisha vipande system, ile kibali fulani kinapaliwa kwa shingo. Sasa ndugu zetu walikuwa wanajua tabia hiyo ilikuwa ni tabia nini ya wanyama kuvaa. Kwa hivyo wakakataa sheria hiyo, na hapo ndio kaanza tetesi, ndio ikafanya kama jela kwa karibu kuanzia 1895 mpaka 1958.
Mijengo mingine ni bustani ya serikali mwaka 1890 na iliyokuwa sehemu muhimu kwa umma kwa kuwa ilikuwa mkabala na bandari ya kwanza ya Kenya. Jumba la Mombasa House lilijengwa mwaka 1880 haswa kwa kuwahifadhi wanawake ambao hawakustahili kutoka nje kulingana na dini ya Kiislamu. Vilevile kuna White House iliyojengwa katika karne ya 18 ikitumika kama ubalozi wa kwanza wa Marekani. Baadaye ilitumika na wamishonari kwa hifadhi watawa kati ya mwaka 1893 hadi mwaka 1904. Kuna pia hoteli ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Africa Hotel iliyojengwa mwaka 1901 pamoja na Mombasa Club iliyojengwa mwaka 1897.
Lakini mpaka sasa ni klabu vile vile, kwa hivyo kuwa pale mpaka uwe member.
Je, watu wa Old Town ni watu wenye itikadi ipi?
Sisi hapa Old Town hatuna ubaguzi, twaishi na kila kabila. Wenyewe ni kina sisi ni Waswahili waliozalika hapa, ushaona? Na kuna na Wahindi wengine wakulia humu humu, wazaliwa humu humu, ushaona? Lakini na wenyewe ni kina sisi ni Waswahili, tutangamana, tunaoana, ushaona? Yako makabila mengine ambayo yankuja kwa juu, kuna Mazurui.
Upishi ni miongoni mwa majukumu yanayoenziwa sana yanayobainisha kati ya mkaaji wa Old Town na mgeni wa bara.
Na watu wa Mombasa kwa kupea watu wa Old Town wenyewe wapenda kula vyakula vizuri vizuri. Kuna samaki wa kupaka, kuna kuku wa kupaka, ushasikia? Hizo nyama za kuchoma za sasa, lakini kuna nyama za kuchoma, kuna nyama za kukaanga, ushaona? Kuna pilau, kuna biriani, kuna chapati, kuna mikate ya kumimina, mikate ya maji, kila aina ya chakula kiko. Hakuna sio iko mikate ya kumimina, mikate ya sinia. Ushaona? Kuna matobosha. Ushaona matobosha? Uyaona, wayajua matobosha. Kuna matobosha, kuna uji wa maji, kuna uji wa ngano, kuna uji wa maziwa. Vyote vyakula vyetu hivyo, sio? Kuna muhogo kama mimi sasa ninapika muhogo. Ushaona? Kuna muhogo wa nazi, kuna samaki wa kuchoma, kuna samaki wa kupaka. Ushaona? Hata hivi nyinyi mkiondoka nitachukua samaki mmoja nitamweka motoni, nitawapa, mtakwenda tafuta wali mbele mtakula, mwangalie samaki wa Old Town ankaaje. Msijimize miba tu mkaja mkatoma.
Vivutio hivi tele ni bayana kwamba historia ya Afrika Mashariki haiwezi kuzungumziwa bila kutaja mji wa Old Town. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Haya, bila shaka historia pevu kweli hapo kutoka kwake Tobias Chanji, mji wa kale ukipenda Old Town. Haya, na katika makala ya Mirindimo, suala la ulinzi wa naibu rais William Ruto limeibua utata na mjadala mkubwa Kenya. Waziri Matiang'i amemtaja Ruto kuwa miongoni mwa maafisa serikalini wanaopata ulinzi mkubwa, lakini Ruto amekuwa na kejeli kuhusu msimamo huo wa serikali. Elvis Kosgei anazuka na makala ya Mirindimo.
Ni wiki iliyotawaliwa na siasa sihasa, ulinzi wa naibu wa rais William Ruto ukionekana kushikiwa kani. Ruto, unataka GSU ama G4S?
Naweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani, there is no problem.
Lakini wandani wako wanasema kwamba usalama wako ni muhimu.
Tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP.
Wanasema siri ya mtungi muulize kata. Bwana Matiang'i, Ruto ana walinzi wangapi?
Cumulatively, the personnel, in terms of personnel, the strength of personnel allocated to this office is 257.
Baadaye ikawa kurushiana vijembe.
The Deputy President's residence is not a state lodge. It is not a state house. The law is very clear.
Wakati William Ruto alikuandika wewe kazi, hukujua huko kwake Sugoi ni mahali penye kuna kuku.
Na pia kama kuna askari wanalinda huko wangeongeza hiyo.
Nipe nikupe, nipe nikupe.
ADC Laikipia, Mutara Ranch,
About 15,000 acres.
Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo.
Siasa za kutenzana nguvu zikionekana kupewa kipaumbele.
The politics of sympathy addiction, everything is about sympathy. Sympathize with me. I am dying, I'm being finished. The government is switching off the sun and the moon.
It is moral to deploy a policeman to guard your private enterprises when we have over 100,000 Kenyans who are employed to do the kazi ya private security.
So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, iko namna hiyo. Ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem?
Naye kinara wa ANC Musalia Mudavadi alionekana kuwa na ushauri mahususi kwa wapigaji kura wa mwaka 2022.
Na mimi nataka niombe Wakenya msichague watu wenye hasira bana. Mkiangalia runinga kesho, ukiangalia sura ya Ruto, hasira. Ukiangalia sura ya Raila, hasira.
Naye waziri wa elimu George Magoha alionekana kupandwa na za kwao alipokuwa katika kaunti ya Baringo.
To resign to go to politics, do so now.
So I'm going to.
I will not, I'm just telling you, I will not take it. And I'm telling you in public. You must make sure that you are available and you are doing your work.
I'm very much available, sir.
But you are telling me yourself you have not been to Baringo.
But I've gone to other counties. It's just that I've not come to.
Who is in charge of Baringo?
Yes, sir.
No, well, you shut up. He's the one in charge of everybody.
Acha gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo atufungie kwa hadithi teule.
I decided to make a trip for 6 months where I went to do my postdoctorate, Oxford. Nikalala kitanda ya Sir Isaac Newton. Hiyo kitanda iko live mpaka saa hii. Sasa mimi nalala, may the spirit of Isaac Newton enter me tonight. Mimi naamka kesho bado haijaingia.
Elvis Kosgei, KTN News, Mirindimo.
Naam, bila shaka makala ambayo inatutamatishia taarifa zetu za MBIU WIKENDI Jumamosi ya leo mtazamaji, lakini mengi zaidi utayapata mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo Wikendi na mimi Cecilia Wakesho Mathuva. Kwa niaba ya wote tuliokuwa nao kwenye taarifa hizi, tupatane mwendo huo. Alasiri njema. Kwaheri.